Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mambo vipi Shetta?
SamMisago, hii inaitwa SamMisago.
Yeah, safi sana.
Hivyo hivyo tu.
Yeah.
So TV online sio nini? What's up, bro?
Shwari mzima.
Nakwaje?
Kwanza umependeza mwanangu.
Alhamdulillah, shukran sana. Simple and clear.
Tunasemaga simple and classic SBC.
Basi sawa.
Nice.
Nakwaje?
Last time uli tease kupitia ukurasa wako wa Instagram ukiwa unasherehekea birthday yako kwamba soon utaachia msumari wako mpya. This time bado kimya, nini shida inasababisha hapa katikati usiachie hiyo ngoma?
Well, so kimya ze kimya sana. Mipango, mimi najua napendaga kuachia kitu ambacho nimejipanga zaidi. Huwaga na siachiagi wimbo, mimi naachia project. Project au unaweza ukaita mradi. Mradi ni endelevu, umeelewa bwana? Nikisema nakaa miaka 2 nafanya show na ile ile ngoma ambayo nimeachia, mara nyingi ndo napendaga hivyo. So far kujipanga zaidi na zaidi na zaidi. Niliachia picha ambayo inaonyesha ma video na shoot na nini. Everything ipo, audio ipo, video ipo. Umeelewa bwana? Lakini ni kujipanga na target zangu mwenyewe ambazo nimejiwekea. We have King Empire nayo, kwa hiyo management na nini. Kwa mimi sinaga papara, as long as kila kitu kiko sawa, alhamdulillah.
Nakumbuka back in the days pia kupitia ukurasa wako wa Instagram ushai kupost ukiwa na waziri wa masuala ya uvuvi and ukatease kwamba soon utaingia humo kwenye masuala ya uvuvi and all the stuff. Imeisha wapi pia?
Mmoja ya watu ambao mimi napenda kujaribu vitu tofauti tofauti, nafikiri unaweza kusema mimi hapa. Nilipata wasaa kukaa na naibu waziri wa uvuvi, mifugo na vitu kama hivyo. Tunaamini katika kilimo, tunaamini katika kufanya biashara zingine tofauti na mziki ili maisha yaweze kwenda. Kwa hiyo sijui nikwambie nimefikia katika stage gani, lakini kila kitu kiko sawa na usishangae siku nikatizi kwamba hichi ndio ninachokifanya na vitu kama hivyo. Yeah, so far tulifanya hivyo, lakini na projects zingine tofauti tofauti za ku present kwamba okay, changamoto za kwenye uvuvi zikoje, umeelewa bwana? Kuna wavuvi watu wanavua wanasema uvuvi haramu, umeelewa? Kwa hiyo njia mbadala za kusababisha watu sio uvuvi haramu wafuate process, kuwaelimisha yako nini. Hiyo ni project ambayo tulienda kukaa naye kumzungumza na tukua na watu ambao tumeirepresent kwake. Maana hiyo ni issue nyingine ingepita, kuna vitu vingi ambavyo tunavizungumzia na vitu kama hivyo. Yeah.
Hongera pia kwa hilo. Umekaa kimya, I mean umekaa nje ya mchezo kwa muda kidogo. Mchezo sasa hivi wa game umeusomaje?
It's so good. I've been in this game like 9 years now. Unajua ukipita hapa, ukitoka hapa, ukipita hapa, ukitoka hapa, unafikaje pale? Easy, like, kama kuwasha TV na kuizima umeshika remote, yani easy. Yani me I don't scare. I feel like okay, hiyo ni game kama game yangu tu mimi, nikisema naachia naachia. Kwa sababu katika historia yangu hujawahi kuona ngoma ambayo haijafika kwa watu. Unajua kuna ngoma mtu anaweza, jamani kuna ngoma, yani ngoma zangu zote zinatofautiana tu kuhit, lakini zote zinakuwa zinafika kwa watu na vitu kama hivyo. So it's all good. Yeah.
Pia wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wana ukaribu sana na Diamond Platnumz ambao this time hauonekani kihivyo. Are you guys still friends?
Nishazungumza sana kuhusiana na hilo swala na ninarudia tena mara mwisho, we don't have anything ambayo watu wanaoiweka au wanataka kunini. Kila mtu yuko busy na mitikasi. That's it. Yani mitikasi imetufanya kila mtu ana biashara za muziki na nini. Kwa nafikiri kama tulikuwa tuna ukaribu katika kazi labda ndio umetupelekea, imekuja biashara kati yetu, kwa kila mtu ana mitikasi yake and it's all good. No stress katika hilo hapo.
Shetta sio mtu wa skendo skendo sana. Lakini hapa juzi katokea kuna skendo, kuna mdada ametokea, oh, Shetta kanipa mimba, taki kuilea and all the stuff. Ulikutana nazo hizi zilikuwa zina ukweli kiasi gani?
Mimi sio mtu wa kiki kama ulivyosema. Kwa hiyo ikizungumzia hii ni kiki ambazo sitaki mimi kuizungumzia. But it's so good. Watu kama hii kitu kipo watakiona, kama hakipo pia. Kwa sipendagi kuzungumzia vitu ambavyo havina msingi wa kujenga zaidi kwangu.
Tutoke kwenye masuala Shetta as wewe peke yako.
Huwa unawezaje kuhandle familia inapokutana na vitu kama hivyo? Maanake sometimes pia huwaga wanaamini inawezekana kweli.
Mimi sio bora baba, mimi ni baba bora kabisa. Mimi napenda watoto, napenda familia yangu sana. Na ndio maana na sipendi familia yangu ingie katika maisha yangu mengine ya kikazi ambayo ni mziki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo issue yote ambayo inahusiana na familia yangu mimi naikaga pembeni. Na naomba hili pia tuliweke pembeni kwa sababu sina stress kwenye hili. Ndo natoka. Sawa, natoka.
Sawa. Kwenye mitandao ya kijamii pia kumekuwa kuna viral stories kuhusiana na Rich Mavoko kutoka Wasafi kuja Kings Empire.
I don't want to talk about it, man.
Kuna ukweli?
I don't want to talk about it. I don't know anything about it, so I don't want to talk about it. Wewe niulize vitu ambavyo vinanihusu mimi.
So far hujafahamu chochote.
And I don't want to talk about it. Hata ningekuwa najua singeweza kukizungumzia kwa sababu havinihusu, yani vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu. So yeah.
Mashabiki this time wanakutazama kupitia SamMisago, chochote cha kuambia?
Nawapenda sana. As I told you guys, very soon mradi unakuja, mimi siiti nyimbo. Now we have King Empire, by the way, umeelewa? Kuna Slay hapo, umeelewa bwana, na Nandy, The Mafik, mimi, na tunataka kuleta wasanii tofauti tofauti. Hizo ndio vitu ambavyo tukiojiana kama hivi, umeelewa, ni habari nzuri kwa Watanzania, wanamuziki, watu wanapenda sanaa. Tani kuna vipaji vingi, so King Empire as a King Empire inakuja na ipo, tuna exist na tunataka kufika kule ambapo tunataka kufika, sio? So mashabiki wote, Shetta very soon, lakini King Empire ipo, mambo mazuri makubwa katika music ipo. Much love.
Thank you for your time.
Hey bro.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.